Hope mko poa, tuko hapa Jomo Kenyatta International Airport and we have the master wa Manu ameland from London.
Habari ya Rashford kwanza.
YY.
Rashford ako salama.
Aha, tuliacha mkizungumza naye.
Eh?
Nilimgombanisha sana jana kwanza.
Eh.
Nilimgombanisha sana kwa sababu kuna mahali alitukosea.
Mambo ikakuwa matatu.
Tungeingiza tu bao mbili ikuwe kwa moja, wale wangekuwa na tension na wangetufunga tena.
Wewe umekuja kama umekasirika.
Lazima nikasirike, lazima nikasirike because nimetoka hapa, nimeenda nikamenyana, nimelipa tiketi pesa mingi sana.
Mhm.
Ai, inauma.
But anyway,
Inauma.
tukiachana na ball YY, ulienda London because of comedy na tumeona mmefanya kazi amazing sana.
Yes.
Experience ilikuwaje? Reception ilikuwa vipi pia?
Experience was amazing. Reception was also good. And we thank each and every person who showed up. We also thank the promoter for treating us very well. Tulitoka hapa, tukafika huko, tukaletewa fiti. The security was amazing. Tulikuwa na place poa. So there's nothing to complain about. We just hope that tuendelee kufanya hivyo. Let's keep on having more shows, more comedians, more artists, more musicians getting booked for such events. And I think the industry will grow. Yes.
Tumeweza kuzungumza na Teacher Wanjiku of course a few minutes ago na akaweza kusema kwamba next you're planning to go somewhere, lakini kuna watu ambao wangependa kujua labda mbona haijafanyika hapa Kenya kwanza
Nini haijafanyika Kenya?
the show, like mkiwa pamoja.
Ai, kwani show zote tumekuwa tukifanya show gani? Sisi show zote tumekuwa tukifanya, kwani hiyo crew yote si tumekuwa tukifanya show same stage. Hiyo crew yote Tricky, Chemutai, Teacher Wanjiku and everything. Even the other day Butita organized a very big show ilikuwa inaitwa Laughs and Jazz. Na tulienda tukaperform hapo almost all of us. So I think these are things that are happening, and maybe kama online media tunafaa pia tukaze kamba kidogo, tukuwe na all the information so that tunajua, tuna keep track when shows are happening, when they're not happening, when are the dates and everything. Yeah.
Aha.
Yeah.
Lakini wewe tukiangalia pale tunaona kama kuna generations za comedy.
Yes. Yes. Yes.
Tulianza pale kutoka kina wale walikuwa na act vioja mahakamani.
Yes.
Tukasonga kidogo tukaingia the Churchill.
Yes.
Tuseme tuko kama fifth generation.
Yes.
Lakini hatuna watu wanao succeed. Sasa hii tu tunasema YY Eric Omondi, but tukiangalia nyuma kidogo hatuoni watu wa stand up. Kunaendaje? Are you not nurturing a new talent?
I don't think nurturing is supposed to be the word because you only nurture what already exists. So I don't think mimi kuna kitu imefika kwa mkono yangu nikakosa kunurture. However, I've also nurtured so much talent up away from just stand up. Nimekuwa na vitu nimeinvolve wasanii wengi, wase watu maybe wajaifanya kitu before. I have done a show time fulani, nilikuwa nafanya show ilikuwa inaitwa JK Live, which I involved new people, walikuwa wanafanya parodies and everything, and these are people who had never been known doing anything. I've also nurtured the talents that I would not want to mention, that are some of them are your favorites that I've written jokes for. I have actually taken to platforms kwa TV. Some of them I would not want to mention because they are very big names that nikisema itatoka hapa and say, "Hey, why did they, I don't want that." But I think in each every and everything tunafanya, I don't think si deal na established artists peke yake. But when it comes to stand up, I think your sentiments are very true and your concerns are very genuine, because I feel like after our generation, kuna generation ya hapo nyuma kuna venye hawaja kaza kamba kidogo in one way or the other. I don't know why, because there's so many platforms of stand up. Kuna hata wengine wanaitwa Punchline Comedy, wanafanyanga English comedy, Karura Forest Comedy. There's so much stages, platform, and I see a lot of people coming even to our DMs. Msee anasema, "I'm a good actor, I'm a good comedian, I can do skits na nini, and I would love to be nurtured." And then I tell them, "Hey, let me see what you do. Let me show me your social media." In fact, mtu akiniambia hivyo, mi huenda peke yangu kwa social media yake. Then I check what they are doing. So unapata msee anasema yeye ni actor, yeye ni comedian, yeye ni nini, but in their social media they're doing nothing. So you find that these are people who just want to get a chunk of our funds while they are not doing nothing for themselves. Na even our fans ni wa fans tuli grow. Mimi kuna time nilikuwa na zero follower kwa Facebook. I just started, hata YouTube kuna time sikuwa na follower, sikuwa na subscriber. I just started by posting and everything. And even you online people, you meet a lot of people who tell you that, "Hey, I'm starting my online media today. I want you to post me." I think it's high time people really understand that it does not matter whether I post you or not. A good thing will come to light at the end of the day.
The moment mimi nimekuja nikakupost, nikakuweka, watu wamekuona, then it means that ile kitu unafanya haijapata the actual recognition inafaa ipate. You must get organic following. That is when you'll be able to trace your work and your strength. Yeah.
Maybe swali yangu ya pili ni nimeona pale ukitoka uliweza kuimba pale wimbo kwa mtoto ukamwambia bye, umemiss hizi siku zote. Pengine umuongeleshe kwa kamera.
Hey, nimemisi mtoi yani kama kuna mahali naenda straight. I have an event, but nafika kwa nyumba kwanza.
Mwana mtoi.
Nafika kwa nyumba kwanza ni mtoi and then I refresh and move to the event. I've missed my daughter so much. So sana. Sana haki. Ni vizuri sana umeniulizia hiyo swali.
Kuna habari leo, kuna habari ambayo ilikuwa inavuma kwenye mitandao ya kijamii ya Kiss 100 wakisema kwamba walipeana habari za uongo kumhusu Khaligraph Jones ambapo alikataa kufanya interview na mtangazaji wa BBC.
Yes. Yes. Yes.
Na pia Khaligraph Jones ameingia pale kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba maneno hayo ni ya uongo na that interview ilifanyika. Na maneno haya wakati alikuwa anawekwa wazi mlikuwa na Khaligraph pale juu. So for you, unaonaje vile ambavyo media wanaongelea mambo ya fake news na pia unaonaje hiyo story kumhusu Khaligraph Jones kama your brother?
Yes. Khaligraph amekasirika sana and I was with him hiyo time. Na amejam sana by the way. Na unajua Khaligraph ni gangster. Ni gangster na anaweza kujia wase walikuwa na propagate hizo information. I think it's also high time we stop doing things for clickbaits. Let's verify information. As much as an online media, I'll get clicks, I'll get people watching my content, but it doesn't have to, somebody else has not, doesn't have to go down. Unaona? The moment umeni make me feel vibaya, wewe get views, I don't think it's authentic. And one thing about rumors is and lies, lies spread faster than the truth. Even when the truth comes out, it will never trend. But sasa uongo na kuna wase ungoja hiyo weakness. Wasema, "Ah, kumbe jamaa anakuwa na kiburi." There's a time Butita pia ame trend for wrong reason. Msee anakuja na anasema nilimsalimia jana Kakamega, and he was not even Kakamega. Nilimsalimia jana kwa Kakamega kwa hoteli fulani, akaniangalia tu, sijui akaniweka kofi. Somebody said that. And you look at some of these things that people say and you're like, and any normal human being cannot do that, not unless ni wasee ni human sana. And for inhuman people wakifanyanga vitu kama hizo, haiwezi kuwa ati hii ni kwa siku ya kwanza ninagundulika. Therefore, kama Butita ameifanya kitu kama hiyo, ingekuwa ameifanya zingine na zingine, there could be many cases. I've gotten many instances, mtu anakuja tu kwa page yangu anasema, "Jana sijui nilikusalimia wapi ukakataa kunisalimia." Najiuliza, mimi mtu anisalimie nikataa kumsalimia kwa nini? Kwani amenikosea nini? So you see, I think it's high time media should also be held accountable for every defamation that they make, because there are no consequences to actions, and that is why a lot of people keep on doing things. There's even a time Shakila aliamkanga tu akasema, "Nimefanya nini na Khaligraph, nimefanya nini na sijui nani, nimelala na sijui nani, nimelala na sijui nani," and online media ilikuwa inawapea platform. I don't understand why even you people mnapeanga wase kama hao attention without verifying information, because sometimes in as much as you're growing as a company, you're growing as a media, kuna wase mna take down. Wase ni human being at the end of the day. Unaona? Msee asinitusi because ati mimi ananionanga kwa social media. At the end of the day I feel the same same way. Msee akinitusi hapa na anitusi kwa Facebook, it's the same same way. So we human at the end of the day. Let's be very careful of what we publish and what we are not publishing.
Maybe YY, ni lesson gani umejifunza kulingana na history ya Khaligraph ambayo sasa hivi ndo inazungumziwa kwa mtandao?
I've actually learned that people are ready for other people's downfall. And even there's a time Dave Chappelle, one of the, in fact, the biggest comedian in the world, the best, the funniest man on earth right now, said that cowards usually rejoice when heroes are coming down, okay? And that tells you there's no one coming out kusema, "Ah, let's verify this information." There's, ukiangalia comments ni, "Ah, we kwenda nini." Even people who are in the industry, I saw even Kiss, sasa watu wamekaa chini kwa radio wana discuss, and they're not discussing from a point of could this be true or not. They're discussing from a point of, "Ah, hapo Khaligraph alifanya mbaya," without verifying anything. So I think any person who publishes or talks about an information that they cannot prove does not qualify to be in the list of intelligent people. Yeah.
Maybe I ask a question. Yeah, in as much as comedy is taking a new shape and we are going to the online direction, yesterday we were at KBC and we saw Chipukeezy signing a new agreement with the KBC people and is bringing back Chipukeezy show. Will you yourself as YY ever come back to stand-up comedy?
But come back and what did I go to do in London?
But
Like your own show and start to also nurture people now having your own platform?
I think I also answered that question a while back. Maybe you are just not listening. Yeah, but what I'm expected to do right now, that even my fans have really cried, ni kufanya one man special. That is what I need to do. Yes, but I'm still, I want to do it at the right time when I really want. Because apart from just doing comedy to prove that you can do it, there's the essence of how will you monetize? What is the business aspect of whatever you are doing? Are you going to do this to prove a point and then you go back home with losses, okay? Because there are many shows that usually happen and people wanafunga show, unapata mzee ako na amefunga KICC yote imejaa, but they don't make money. They don't make money because unapata still the industry tunafinyiliwa at a point whereby unapata venue, unapata unafaa ulipe kitu kama 600,000, unafaa ulipe watu wa sound bado hawana great partnership na wasanii, unapata mtu wa sound nini wanataka kitu kama 1.5. So unapata manze event umeuza tickets milioni 2, but unafaa kulipa watu 4 million. So unapata this event, yes, you've proved a point, but you've run losses. So I'm looking forward to having great structures, great measures of money collection and revenue collection, whereby tukifanya event we don't run losses. Okay? Yeah.
Lastly, YY, pesa ya majuu na pesa ya show za huku Kenya.
Yes.
Kuna weight, kumekuwa na any weight difference between the two? For example, Churchill Show.
Nikiongezea, mlikopa ndio kaingia stadium. Mwenyewe atakudai.
There's a lot of weight.
Yeah.
There's a lot of weight. Kwanza mahali tulikuwa, unajua tulikuwa London. London na hawatambui dola, eh? Hawatambui hata kidogo. Kwanza hata ukienda nayo unakaa fala sana. Mimi unajua nilitoka huku na madola mingi sana. Nimejipanga nayo hapo kwanza, nimeweka kwa safe, kwa room yangu kwa safe. Sasa wacha nitoke na hizi pocket money. Na mahali wanakwambia sasa hapa hatuitambui, na uki exchange na normal rate wanakupiga pesa ya ufala sana. Kama tuseme kama uko na 20,000 Kenya shillings in dollars, ya like dollar yenye ina amount 20,000 Kenya shillings, ukienda kwa pounds ati wakugeuzie unaweza pewa hata 5K. Kwa sababu hawatambui bro. Wale wasee hawatambui dollar. And cost of living, guys, in as much as cost of living here ni noma. I won't tell you sometime, the number of times I've traveled, I've come to realize that yes, we need to get better. Yes, we need better structures. Yes, we can do better. But tuko poa sana as a country. I won't lie to you. Tuko poa sana as a country. 10K manze London ni leo tu imeisha manze. Ni leo kule tu hapa na tena kule pale. Kule 5K saa hii, pale sijui chicken wrap na nini. Tena jioni kule chicken wrap 50 na ni hivyo. Ni hivyo tena kesho. So the only way do ya London inaweza katamu ni if you're making money in pounds and then you're living it in Kenya. So if you're making 500,000 here in Kenya and somebody else is making an equivalent, where after translation, ule msee bado ana make 500K in London, somebody that lives in Kenya is at a better place. Because unapata kama ukiwa na 500K hapa Kenya, maybe expenses yako maybe in a month inaweza kuwa hata so mbili. Labda nyumba, kama unaishi nyumba ya 80, nyumba ya 80 hapa ni poa bro. Nyumba ya 80 huko ni hakuna kitu unaishi. Una get? So if you're making under same circumstance, and also we have social life, which is a very beautiful thing. In as much as you can make so much money in London and do everything, but there's no social life, bro. Watu wako busy, mtu anakimbia hapo, sijui anafanya, there's no social life. Club 3 imefungwa, discipline 2. Watu wanatolewa na watu wanaenda. Hapa watu wanapiga 1824 mpaka saa ngapi? Mpaka waone jua. Kuna watu wako club saa hii hata vile tunaongea. So if you can make money comfortably in Kenya, I appreciate living in Kenya. Kenya is just the most beautiful country in the whole world. For all the countries we travel. I went to Congo, I went to Nigeria. Nigeria unakoniwa mpaka kwa airport na unakoniwa na watu wamevaa uniform. Unaona? So I think Kenya bado tuko mbali, but we can get better. So you can imagine na hii Kenya vile tuko, tuka get mahali tunataka kuwa kwa economy, aish, tunaweza na mbali sana.
So YY, ile siku ukienda, bag ulisema iko empty. Na umerudi
Sema unarudi na
nimeguza hiyo bag nikaona ni mzito sana. Labda kuna shopping umefanyia familia, mtoto, mama yao.
Familia lazima mama yao lazima muangushie ka kitu. Mtoi lazima. Mi in fact ndo sijajibuyia kitu. Mi tu ndo nimetoka bure kwa hii kitu. Unaona? Mi ndo nimetoka tu bure. Ah, jazi lazima nikuwe nayo. Mi ndo nimetoka tu bure, but But at the end of the day nime spend sana kwenda Emirates. Unaona? So that is why nilisema, ah, wacha niwabaie tu mimi hata nikitoka bure. In fact mi ndio nime enjoy sana. Mi na mtoi. Kwa sababu mtoi nimembuyia tu electronics kadhaa kwa anapenda, kuna vitu anapenda. So nisha notice kuna vitu anapenda, nataka simu yangu achana nayo kabisa. Nataka TV nikitaka kuona mambo yangu achana nayo kabisa. So nimembuyia enough, akipasua hii atumie hii. Ukipasuka sasa wewe menyana mpaka ukuwe mtu mzima.
Okay, YY, ni moment gani ushaingia stage ukafeel yenyewe hapa hivi ume make it, na hapa hivi yenyewe unafeel unaenda hadi nyuma ya tent kwa zile za yenyewe hapa leo imekataa?
YY, you are a
Ishai happen?
There's usually bad days in office. However, if you know how to control such moments you only control them by what is your level of preparedness. When your level of preparedness iko juu, that means that we are not perfect, first of all, as human beings. We are not efficient, 100% efficient. Then, ukiwa prepared, inamaanisha hizi moments mbaya mbaya hazitakuwa mingi sana kwa maisha yako. Zitakuwa tu once in a while, na zikikupiga itakuwa inakushtua sana because you're not used to them. My best moments, I will not lie to you, zinafanyikanga hapa home. Hapa home, maybe umeenda wapi, umeenda show gani. I've had many moments that I've felt appreciated. And Kenyan audience ikiamua kukulove, inaweza kulove. I will not lie to you. But if they hate you as well, equal measure.
Yeah. So YY, I'd like to ask about Bahati. You are a parent, and of course Bahati is also a parent. And recently we have seen him post a picture and also videos of him smoking, quote unquote, sigara kubwa.
Yes.
And I'd like you to speak about that briefly as a parent. Yeah.
As a parent, smoking inakuanga for what age?
18.
18 and above.
How old is Bahati?
Over.
18 and above.
18 above, all right?
Yeah. Yeah.
It has not said that if you have children, don't. And if you don't have children, don't smoke, okay? So in as much as we feel like Bahati ni kioo cha jamii and he owes us something, I think kila msee kwa hii life akona raha yake na stara yake. A lot of people here are smoking. Hata hapa airport kuna smoking zone. And we have diplomats going there to smoke.
Sigara kubwa.
Wana smoke hata, yes, wana smoke. Hizo mabangi zinasmokiwa. Hata hapa Kenya zinashikwa mara ngapi? Let me tell you something, even right now, if bangi was legalized, the rate of consumption will not go up.
Amen.
It will not go up because mzee anataka bangi hata saa hii iko.
Anavuta.
Anavuta saa hii. Si ati ita go up. Ni vile tu sasa itakuwa tu public, but the people who smoke it, kama na smoking tatu in a day, but smoke two tatu in a day because they can still access it. Legalizing it does not make it more accessible. No, ziko.
Yes.
Okay? So, and also legalizing it does not recruit. Ati sasa kuna mtu mwingine anasema, ah, hii kitu sasa imelegaliziwa, acha sasa ati kuna msema mwenye sasa anasema mimi naweza taka tu kuvuta hii bangi yani, but ni vile ni illegal. Ah, that's not the case. So let people do their things. What makes them happy, let them enjoy. Pia sometimes Wakenya tunataka kuparent sana. We want to parent people sana. Unapata umepost mtoi wako, mtu anataka kuwa na issue vile umepost mtoi wako. Mtu anataka, somebody had an issue with the laptop that I had, nilipost kwa ndege. And you know, a lot of people do not know that machine ni specs, machine ni bei, si logo, unaona? So nimeka HP, msana anaona, ah, ni HP, MacBook should be the nini, unaona?
Yeah.
This HP Spectre 360, kama hauna 250,000 hauwezi kuwa na hiyo mashini. How many MacBooks ziko chini ya hiyo? Kuna hata MacBook ya 80,000. So would rather nitumie MacBook ya 80,000 kuwaonyesha ati ni brand, but kuna ingine, you get the point?
Yeah.
So let's stop parenting, let's live a free life. Wase wana parent pia wanaishi maisha mbaya sana, wanajiumiza because when someone is parenting you na unashinda ukigo forward, unaendelea ukimuumiza.
Really legalize one.
Yeah.
Alright, sawa. Thank you so much YY. Karibu nyumbani.
I really appreciate it. Asante.
Karibu sana.
Welcome home. One word uliplan ya London. Any foreign word?
Not really.
Nyasaye ber.
Not learn anything at all.
Are you talking to me?
All right? Yeah, I'm talking to you. Doing a great job, isn't it? Doing a great job. All right, see you.
All right, bye bye.
Bye-bye.
Hey, thank you.
Sawa, mimi naweza enda sasa, ndio?
Wewe unaweza.